Hey guys.
Uchaguzi wa mwaka huu umeshuhudia viwango vya malumbano ambavyo havijawahi kuonekana katika historia ya chaguzi za urais Marekani. Mgombea wa chama cha Democratic Hillary Clinton, ambaye amekuwa akiandamwa na sakata ya kutumia mfumo wa kibinafsi kutuma jumbe za siri za serikali, akipata afueni baada ya idara ya upelelezi ya FBI kusema kwamba hatashtakiwa kwa makosa yake. Siku 10 zilizopita, mkurugenzi wa shirika hilo James Comey alitangaza kuwa angeanzisha uchunguzi mpya dhidi ya Clinton baada ya kupata jumbe za serikali katika uchunguzi mwingine dhidi ya mume wa mmoja wa maafisa wasaidizi wa Bill Clinton. Mgombea wa Republican Donald Trump, ambaye alikuwa ameshabikia uchunguzi mpya dhidi ya Clinton na hata kutumia kauli hiyo kujipigia debe, hata hivyo amemkashifu Comey akisema idara ya FBI inampendelea Clinton.
Hillary Clinton is guilty. She knows it. The FBI knows it. The people know it. And now it's up to the American people to deliver justice at the ballot box on November 8th.
Hear from our next president, Miss Hillary Clinton.
Bill Clinton kwa upande wake amedinda kusema lolote kuhusiana na hali mpya ya mambo ambayo sasa inamuondolea mzigo wa uchunguzi. Badala yake, Clinton ambaye anaendelea na kampeni katika majimbo mbalimbali amesalia kutafuta uungwaji mkono, akiahidi kuianisha taifa baada ya uchaguzi endapo atashinda hapo kesho.
I want us to have a vision that is hopeful, optimistic, and unified about what we can do together to make sure America's best years are ahead of us.
Clinton anatarajiwa kuandaa kampeni za mwisho katika majimbo manne ikiwemo pamoja na Rais Barack Obama, mkewe Rais Michelle na mumewe Clinton, rais wa zamani Bill, katika mji wa Philadelphia kwenye jimbo la Pennsylvania, jimbo ambalo linaweza kutegua ni nani atakayeshinda. Kwa upande wake, Donald Trump anatarajiwa kuandaa kampeni za mwisho katika majimbo matano tata yakiwemo Florida, Pennsylvania na New Hampshire. Ni jumba ambalo kwa karibu laonekana kuwa na utulivu, lakini pia ni kitovu cha cheche za maneno na mvutano wa kisiasa baina ya wa Republican na wa Democrat kuhusu ni nani atakayekuwa mkazi mpya wa jumba hili. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Ikulu ya White House, Washington DC.